Mpenzi mtazamaji wa MajiDigital, bado tunaendelea na ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya maji inayotekelezwa na DAWASA jijini Dar es Salaam. Katika ziara hii, Mheshimiwa Maryprisca Mahundi, naibu waziri wa maji, amejionea miundo mbinu mbalimbali ya maji inayotekelezwa na DAWASA, na sasa ameamua kuingia mtaani kwenda kujionea kwa wananchi kama kweli wanapata huduma ya maji.
Mageuzi kwenye sekta ya maji ni jukumu letu sote, tushirikiane.
Twende tuwasikilize wananchi.
Naitwa Athmani Sare Shah, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigilagila katika kata hii ya Kiwalani. Hivi ninavyozungumza kuelekea serikali hii ya awamu ya sita sasa, Kigilagila 99% miundombinu ya maji imewafikia. Yaani 99. Yaani kama kuna sehemu labda kuna changamoto labda ya barabara ya lami imepita, sasa tunashindwa kupita, tunatafuta mbinu, ndio ambao bado hatujawafikia.
Idadi ya watu huku Kigilagila ni ngapi?
Zaidi ya 18,000.
Sasa tumewafikia 200 tu.
Hiyo ni idadi ya watu. Kuna idadi ya kaya, kuna nyumba 1122.
Naitafuta hiyo 99, usitupambe. Usitupambe ili tufanye kazi.
Sawa, sawa.
Maana ukitupamba jamani tuta relax.
Sawa.
Sisi hatutaki kurelax, tunataka tumalize kazi.
Sawa.
Kwa hiyo wewe tuchane tutuambie ukweli.
Nadhani mimi ni mmoja wapo na nimefurahi sana kupata maji ya DAWASA. Nilikuwa kilio changu muda mrefu pia kilikuwa kinaniuma. Nikaenda Magomeni nakuta maji ya DAWASA, nikaenda Tabata, lakini kwetu Kiwalani inakuwaje? Lakini tumefurahi sana.
Jina naitwa Sauda Ramadhani Kondo. Sisi kwa sasa hivi mpaka hatua zilizopanda hizi kuanzia tulipoanzia Kigilagila mpaka leo, sasa hivi tunajua serikali inatujali na kama hivi vitu tofauti tunaletewa.
Kulikuwa kuna tatizo la watu kulipa kwa zote kwa pamoja, lakini alipokuja mkurugenzi akatukubalia hata shilingi 20,000 ukilipa unaunganishiwa maji na unaanza kutumia, hizo nyingine unalipa kidogo kidogo. Na ndipo hapo mfumuko wa watu kuja kuomba maji. Surveyor anafanya kazi maruzuku mpaka Jumapili, anakuja kuchukua fomu, kama kuna watu 10 15 anakuja na survey. Hivi leo hapa ana fomu 18. Nazo lazima survey, kesho kutwa apate control number watu waweze kulipa.
Acha ya maji, kuna vitu vingine tofauti, huduma hospitali, kila kitu, yani tuko vizuri.
Ulilipa hela yote au
Nimelipa nusu. Nimelipa nusu ndani ya miezi 6 ndio nishamaliza deni. Nimefurahi sana.
Kigilagila iko juu. Tunashukuru jamani.
Lakini pia tunashukuru Injinia Mpima, changamoto zote tunazomuita, hata kama usiku anatuletea mtu. Labda maji yana pressure sana. Unakuta kuna sehemu labda bomba limeguswa, limekatika, anatuletea engineer, anakuja anarekebisha. Tunashukuru sana. Anatupa ushirikiano wa 100%.
Engineer Francisca Merere ndiye msimamizi wa mradi wa Jetibuza. Kama nilivyosema, mradi huu ulikuanza kwa bomba kubwa la usambazaji ambao ni mita 400, kilomita 7.5, na bomba hilo lishakamilika, na baada ya kukamilisha hiyo ikatupa nafasi sasa kuendelea kusambaza maji kuelekea kwa wateja kutoka bomba kubwa kwenda kwa wateja mtaa kwa mtaa. Na kuna awamu nne, na awamu ya kwanza ilipoanza tulianza kwa kulaza kilomita 42.2 ambazo ndo hizo zimekava mtaa wa Kigilagila, Yombo pamoja na Vituka. Na sasa hivi tuko katika hatua ya uunganishaji kwa wateja. Alipokuja mkurugenzi mkuu kututembelea, alitoa ruhusa kwa wateja kuanza kulipa hela kidogo kidogo ili waweze kupata maunganisho. Kwa hiyo baada ya ziara hiyo, kama nilivyosema, tulikamilisha tarehe 1 mwezi wa 7 na sasa hivi leo tarehe 22. Kwa hiyo mwamko ukawa mkubwa na sasa tumeshaunganishia wateja 248 na tunaendelea kama alivyosema mwenyekiti wa serikali ya mtaa, maombi kila siku yanakuja na kila ombi litakapoletwa linafanyiwa kazi mapema iwezekanavyo. Gharama za awali ilikuwa ndio kati ya shilingi 500 mpaka 200, lakini sasa hivi sisi gharama zetu ni kati ya shilingi 30 kwa ndoo. Ndio hicho. Na pia maji yetu ni safi na salama na yapo katika viwango tofauti na yale maji hatuna uhakika na quality yake.
Nipongeze DAWASA, nimpongeze mkurugenzi mkuu Engineer Cyprian Luhemeja, namna ambavyo ameweza kuruhusu wateja hawa walipie kwa awamu awamu ili wasishindwe kuleta maji nyumbani, kwa sababu gharama za uunganishaji Ni kubwa kiasi, kwa sababu unapoongelea 200,000 kwa mwananchi wa kawaida ni hela nyingi. Sasa namna ya kuikusanya kwa pamoja ili aweze kupata huduma yetu ya maji safi na salama kidogo inaweza ikawa ni tatizo. Lakini hekima ile ya kusema kwamba alipe nusu, nusu inayobaki akate taratibu kwenye miezi 6. Hili ni jambo jema, ni jambo la kuigwa. Hata mamlaka nyingine zote nchini Tanzania ni vema wote tukaangalia uwezekano wa kuruhusu wananchi wetu walipe kwa awamu. Sisi kama Wizara ya Maji tunahitaji kuona kwamba huduma zinasambaa na kuwafikia wananchi wote, aliye nacho na asiye nacho na aliye na kidogo, wote waweze kuvuta maji majumbani. Hivyo nipende kutoa wito kwa mamlaka nyingine zote za nchini Tanzania hapa, zote ziweze kuiga mfano huu mzuri. Kama kuna mamlaka nyingine na yenyewe ilishaanzisha hili, basi iendelee kufanya jitihada zaidi kuwasogezea wananchi maji katika makazi yao. Tunahitaji kuona mwanamke anatua ndoo kichwani kwa matendo, tusiishie tu kuimba majukwaani na kwenye vyombo vya habari, lakini kiuhalisia tunahitaji kuona kama hivi ambavyo tumeweza kuona hapa, lakini pia na kule kwingine pia tayari tunaona DAWASA wanaendeleza kusogeza huduma ya maji majumbani. Asante.
Kama kawaida yangu nikikuaga kutoka hapa mtaani, nikikwambia Maji Digital unajibu kazi iendelee. Maji Digital.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante.